Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nitakufundisha tabia ambazo ukimuona mtoto wako anazo unatakiwa uzikemee mara moja. La kwanza, ukimuona mtoto wako anaingia katika chumba ambacho sio chake, hapigi hodi. Mtoto anatakiwa akiingia katika chumba ambacho sio chake apige hodi, tena akaribishwe, aruhusiwe kuingia ndani ndo aingie. La pili, ikiwa mtoto wako ni mbishi kupita maelezo, kila kitu anabisha, inatakiwa umrekebishe mara moja. Tabia ya ubishi kwa mtoto si tabia nzuri. La tatu, akija na kitu ambacho wewe hujamnunulia, unatakiwa muulize kakipata wapi, kapewa na nani, kwa nini, na uikemee tabia hiyo. Tabia hiyo ni tabia hatarishi. Na la nne, mtoto wako akiwa hana nidhamu ya kusalimia wakubwa. Mtoto anatakiwa akiona watu wazima asalimie bila kujali kama wanamjua au hamjui. Madhali mtu mzima kamuona, kama kaja nyumbani, kama katoka nje kamkuta mtu mzima, mtoto anatakiwa asalimie. Nidhamu ya kusalimia ni muhimu sana kwa mtoto. Kwanza anaonekana mtoto ana heshima na ana adabu. Tabia ipi nyingine ambayo mtoto akiwa nayo unatakiwa umrekebishe mara moja? Hebu ni follow Instagram alafu niambie na mie. Asalamu alaikum.